Karibuni tena, leo nataka niwafundishe jinsi ya kushona hili rinda. Hili rinda ni simple tu, ni kama 6 piece huku juu, alafu chini ni skati ya solo ya nyuzi 180, mikono tu kama shati na binding. Karibuni. Kwa majina naitwa Mugesha, karibuni kwa channel yangu. So kama mnaona kawaida vipimo ndo hivyo ambavyo nimeandika hapo. Alafu kama kawaida tunaanza na bega. Hapa naonyesha ni shingo hiyo nimetoa, nilishuka na inchi 7.5. Hapa nikaweka mapimo yake ya kwapa. Haya, nilipoweka kwapa nikatafuta katikati yake, sawa. Alafu toka hapo mpaka hapo nikachukua mwanzo wa bega ile nipate laini iliyonyooka hiyo ya kwapa. Alafu nikachukua laini zangu za kifua, kiuno, chini ya manyonyo na kwa magoti juu kidogo, sawa. Kwa hivyo sasa naenda kuweka vipimo vile vya ya kifua, kiuno, alafu nikuje tuendelee. Okay, sasa sawa, hapa nimeweka ile laini ya dati nyonyo hadi nyonyo nyingine. Yangu ni nne na robo. Nne na robo naongeza nusu, alafu ndo nikatengeneza hiyo laini yangu iliyonyoka namna hiyo, sawa. Unaongeza nusu kwa ajili ya kushonea kwa sababu nakata direct kwa kitambaa. Hapa ni chini ya manyonyo, kutoka kwa shingo hadi chini ya manyonyo lazima uchukue ndio tuweze kukaza zile darts chini ya manyonyo. Huo tunakaza ndio itoke na shape vizuri. Nitashuka na nusu inchi kama kawaida. Acha nimesongeza karibu. Nimeshuka na nusu inchi kutoka kwa kifua. Sawa, si line ya kwapa, kwa line ya manyonyo pale kwa kifua, kwa basti. Nimeshuka na nusu inchi namna hiyo. Alafu nitapanda na nusu inchi ndio niweze kutoa dati zangu. Najaribu tu kueleza hapo niliweka dati yangu, line ya dati. Kwa hivyo nataka nitoe dati zangu sasa. Toka hapo chini ya manyonyo, dati zake nimetumia 2 na robo chini ya manyonyo. Kuna dati ya chini ya manyonyo na kuna dati ya kiuno. Chini ya manyonyo nimetumia 2 na robo. 2 na robo nikigawa mara mbili, chenye nitapata nitagawa kwa pande ya kushoto na pande ya kulia, sawa, kisawa sawa. Hapa najaribu kuonyesha nimeshuka na nusu inchi. Hiyo 2 na robo ni kwa chini ya manyonyo, dati ya chini ya manyonyo. Dati ya kiuno ni 1 na robo. Hizo ndo dati zake, sawa? Kuna video nitaonyesha jinsi ambavyo unaweza jua dati ya mtu na mwili wake, sawa? Sio kila mtu ana dati ya moja ama nusu. Alafu nitatengeza kavu kutoka pale nusu ya kwapa kwa hizo dati, sawa? Wacha nichore hizo dati. Kwa hivyo 2 na robo nusu yake nikaweka hapo na nusu yake nika namna hiyo, sawa? Unaweza chukua tepu 2 na robo ufanye namna hiyo ndio upate nusu yake pande hii na pande hii namna hiyo. Basi hapo ni 1 na robo, tafuta nusu yake alafu upate hapo. Itakuwa ni kama 0.6 0.6. Sawa? Hizo ndo dati zetu. Sasa tutanyosha line mpaka hapo. Yaani tutatengeza tu curve kidogo ukitumia ile line nini ya curve. Nilimeenda nikafanya hivyo na nikarudi. Okay, acha nimeleta karibu. So unaona hapo nikaweka hapo kando na nikaweka hapo kando namna hiyo. Hapo nawaelezea tu vile nimechukua data. Hapo ni line ya chini ya nyonyo hiyo inaonyesha chini ya manyonyo ama chini ya kifua dati yake. Alafu nikachukua nikaunganisha na pale ambapo nimekuja chini na nusu inchi kutoka kwa kifua. Nataka muelewe hapo. Alafu nikatengeneza kavu yangu hapo katikati ya kwapa nikashuka na inchi moja, sawa, ndo nikapata ile line. Unaona pale kuna line mbili. Moja ni kwa kwapa kabisa katikati yake, ingine nikashuka na inchi moja ndo ichukue ile kuna kufurafura pale kwa kwapa, sawa, zile excess zile ndo nitazitoa na hapo. Nikashuka na inchi moja, nikaongeza na inchi moja huo mkono wa dati. Alafu nikanyosha hizo line mbili. Moja ni ile ya kawaida, nyingine ni ya kushuka na inchi moja. Unaona? Nimeshuka na inchi moja pia nikaelekeza pale kwa ile nusu inchi chini ya manyonyo. Hapo. Hapo alafu nikaunganisha hapo. Hapo ni line yangu ya kifua. Kifua chake ni 40, nikagawa mara 4 nikapata 10, nikanyosha hapa. Alafu nikaongeza hiyo dati moja hapo mbele, hapo naonyesha. Dati moja hiyo ambayo nimechukua.
So nitajaribu kutengeneza curve, binadamu hajachongoka chongoka. Kwa hivyo unaona hiyo imechongoka chongoka. Sasa mimi nataka nitengeneze curve. Ndio ukishona isikutatize na iendane na mwili vizuri namna hiyo. Uje hapa pia kwa titi lako uweke curve nzuri. Basi. Hivyo. So ile dati ya kiuno ndo niliteremsha kwa hips, nikateremsha mpaka kwa magoti, maana yote nitatoa. Alafu ninaenda kuweka vipimo vyake va kifua, va kwapa, line ya kwapa, line ya manyonyo, chini ya manyonyo, kiuno, hipsi mpaka kwa magoti. Alafu niweke na dati zake na niweke na allowance zake. Alafu nikuje kama vile nawaonyesha, nitaandika vipimo vyake, alafu nikiregesha zile dati hapo kando na allowance za kushonea. Hii video haina cha kushonea, haina video ya kushona. Sawa, ni kukata tu nataka niwaonyeshe. Kwa hivyo hii ni wale ambao wana uzoefu wa kushona ili wapate tu point ambazo watachukua hapo. So unaona sasa nilikata, alafu nikaongeza zile dati zangu, alafu nikaongeza za kushona inchi 3. Ningependa kusisitiza afadhali uongeze nini dati allowance nyingi za kushonea, sawa, kwa sababu saa zingine hizi huwa zinaruka, sawa, kama namna hiyo vile tumeonyesha, kama mnaiona hizo laini zangu ndio hivyo, unaona. Alafu nitakata hivyo, nitakata hivyo, nitakata hivyo, nitakata huku kwanza, alafu nikate hapa katikati nitoe hicho kipande. Samahani ni kwa haraka, najaribu kufanya hii video fupi kwa sababu niko na uhaba wa nafasi kwa simu yangu. Hiyo ni kitu ambayo nafanyia kazi, na karibuni nitakuwa na simu ambayo nitashoot video nyingi sana na zenye manufaa mpaka pia kwa kushona. Nitawaonyesha tu vitu hali halisi. So hivyo ndivyo tunakata. Unaona vile natoa hizo dati, unaona? Hivyo hivyo. Unaona? Pale kwa kwapa, hebu tazama vile nitatoa kile kipande cha inchi 1, unaona? Nikaitoa namna hiyo. Hapo sasa itafanya kwapa isifure fure, sawa? Kwa sababu hii ni nguo ya fiti, nitakana mwenyewe imuingie vizuri. Sasa tutaenda tukate ya nyuma kama kawaida vile tutawekelea hivi, tuende tukakate ya nyuma. So nimekuja kipande changu cha nyuma, nimewekelea mbele namna hiyo. Kama kawaida lazima tufiche ule pande ya nyonyo kwa sababu nyuma hakuna manyonyo. Alafu niikanishe na pande ya zipu pia niweke. Zipu ni inchi 1, kashuka na inchi 2 kama kawaida, mimi hushuka na inchi 2. Alafu hapa kwa kwapa na nyoosha line namna hiyo, nisiingie ndani. Nyoshe tu kama vile inavyofuata kwa sababu nyuma hatuna manyonyo na nyuma huo hakuna shaping. Kwa hivyo nafuatilia tu line zangu vizuri hapo, alafu naweka alama zangu za ndani, naweka alama yangu ya kiuno. Nyuma hatuhitaji chini ya manyonyo maana hakuna manyonyo. Tunahitaji line ya kifua, line ya kiuno, line ya hips na pale kwa goti, kwa kuwa hii ni rinda kama vile ninavyotia alama, mnaona namna hiyo. Hivyo pia kwa nyuma pia pale kwa zipu niweke, kwa sababu ndo nitanyoosha line vizuri namna hiyo. Sasa wacha tukate. Tazama tu vile nakata, nimekata ile shingo ya mbele kwanza. Aha. Sasa hapa kwa kwapa na trace tu kwa hapa na nchi zake za kushonea hapo kwa bega. Na kwa hapa nakata shingo yangu ya nyuma. Okay, sasa hiyo ndo ya nyuma. Nilienda nikachora dati zake mapema mapema, nikafanya kila kitu mapema mapema, lakini nitawaelezea chenye nimefanya. Sio ngumu, fuatilia tu polepole kwa makini, kama hujaelewa rudia. Nikaweka dati yangu kama kawaida kutoka pale kwa line ya zipu, dati yangu ya 4.4 na robo, nikaongeza nusu inchi, sawa. Pale kwa kwapa nikapitisha, nikapata nusu yake, alafu nikaongeza extension round hii kwa kwapa ya nyuma. Sitarudi chini na inchi 1 kwa sababu nyuma hakuna shida, hakuna matiti na haitafanya mikoba. Kwa hivyo nita extend tu na 1 inch pale kwa kwapa, niunganishe kwa line ya kifua. Alafu pale kwa dati naja tu kwa kiuno, nachukua 1 na robo na igawanya mara mbili na iweka pande ya kushoto na pande ya kulia mpaka chini mpaka kule kwa magoti kama vile ninavyoonyesha. Sasa hizo dati zake nikaziongeza hapa ambapo ilikuwa ni kama 1 na kitu, alafu nikaongeza inchi 3 za kushonea tu. Nyuma haina mambo mengi. Alafu nitakata hizo dati yake. Itakuwa kama hivi 6 piece, unaona?
Hapa kwa mgongo, mgongo huwa umeingia ndani pale nyuma na hatutaki zipi yetu itune tune. Kwa hivyo nitaingia ndani na nusu inchi kama hivyo, alafu niunganishe kwa hips na niunganishe kwa line ya kifua, alafu nichukue ile allowance yangu ya zipi ya inchi 1 kama tu kawaida. Sawa. Sasa najaribu kuweka pini alafu nikate. Napokata tazama tu vile ninavyokata. Hivyo hivyo ndo nakata. Sawa. So nishamaliza kukata ile nini, tafuatilia tu kama wewe ni mshonaji utaweza kushona. So hii nakata solo ya chini ya nyuzi 180, nishafundisha kwenye akaunti yangu. Na kama umefikia hapa, mimi nakushukuru sana kwa kulike, kwa kunitazama. Kama una jambo la kuniuliza, endelea kuniuliza. Ninapopata nafasi ya simu nyingine, nitakuwa ninaweza kufanya mambo yale ambayo mnaniambia nifanye. Until next time, bye.